E bwana, karibu tena mtazamaji wa Big Talent TZ katika kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, application, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikwambie, hivi unafahamu kuhusu Smart Lock? Ulishawahi kusikia neno Smart Lock na inafanyaje kazi katika simu yako? Hii ni trusted lock, yani lock ambayo inaweza ikawa unlocked pale ambapo unahisi sehemu hiyo ni salama, au mtu atakayekuwa anaishika hiyo simu basi hawezi akapata shida aina yoyote. Kwa wakati huo una uwezo hiyo lock ikajitoa yenyewe pasipo na huyo mtu kuiandika wala kuitoa. Na vile vile kama una sehemu unaenda, unaweza ukaseti hiyo lock yako isiwe inajiweka katika simu, so itakuwa lock imeondoka yenyewe pasipo na wewe kutoa lock. Lock itakuwa imetoka yenyewe kwa muda ule ambao utakuwa katika hilo eneo, kwa lock itakuwa haipo. Unaipataje katika simu za Android ili na wewe uweze kuitumia? Ni kwenda setting ya simu yako, tafuta setting ya simu yako, ingia. Baada ya kuingia, nenda katika sehemu ambayo imeandikwa security and location. Katika hiyo setting yako bonyeza hapo, kisha shuka chini kidogo, utaona sehemu imeandikwa smart lock, bonyeza hapo. Utaconfirm pin zako ambazo zipo katika simu kwa wakati huo, na kisha utabonyeza next, na utaambiwa smart lock inafanyaje kazi. Inakwambia this device unlock while it is on you, pindi hiyo simu utakapokuwa nayo wewe, at a specific place that you trust, sehemu ambayo wewe unaiamini, hiyo lock itakuwa inatoka. Or near your trusted device, au utakapokuwa una vifaa ambavyo unaviamini tu, basi hiyo lock itakuwa inatoka. Unaambiwa hapa on body detection, unaweza ukaweka kwa mtu ambaye anaweza akaitunza simu yako akailinda, unaweza ukaiacha hiyo lock yako ikawa on, au trusted places au trusted devices, au device ambazo unaziamini. Hapo unaweza ukachagua unataka ipi sasa. Mfano chukulia hii hapa trusted places, sehemu ambazo unaziamini, lock yako utaiacha iwe on. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya, uweke mtandao wako ukiwa on, unawasha data yako, na hii huduma inakuwa inatumia location. Kwa hiyo utakapokuwa umesogelea eneo lile tu, location itawaka na itakwambia kwamba hii sehemu sasa lock yako inaondoka. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapo ili kuwasha location yako. Utaingia hapo sehemu ambayo inakwambia tap to set up. Itakupeleka moja kwa moja katika map ya simu yako ili kwenda kuseti location, ni sehemu gani ambayo unataka sasa ukisogelea tu ile eneo ili hiyo lock yako iwe inajitoa yenyewe, na utakapokuwa katika hilo eneo muda wote lock yako itakuwa ipo off. Utakapomaliza shughuli zako, utakapokuwa unaondoka sasa, ukilitoka tu hilo eneo, basi lock yako itarudi tena katika simu na utaendelea na ulinzi katika simu yako sehemu yote ambayo utakuwa unaenda tena. Kwa kila utakapokuwa unafika katika lile eneo, basi lock yako itakuwa inajitoa yenyewe kwa njia ya automatically. Kwa hiyo wewe utakuwa unaendelea kuitumia simu yako ikiwa haina lock kwa wakati huo wote, na mtu yote atakayoshika inamaanisha unamwamini. Kwa hiyo ataendelea kutumia simu yako pasipokuwa na lock yoyote. Na sehemu nyingine ambayo unaweza ukaseti kama ulivyoona pale nilikuonyesha sehemu ya juu, na sehemu nyingine pale chini kwenye vifaa ambavyo unaviamini. Yes, nilikuelekeza mtazamaji njia hiyo hapo ambayo unaweza ukaseti smart lock na watu wanaitumia ili kutokupata shida pindi unapokuwa umekaa sehemu salama ukawa unatoa lock mara kwa mara, simu yako inakuwa inachosha. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hii. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kuendelea kujifunza masuala mengi yanayohusu masuala ya teknolojia, masuala ya YouTube, masuala ya application pamoja na masuala mengi ya kuedit na mengine yanayohusu simu zetu. Tukutane hapo baadaye, usiache kusubscribe, endelea kuenjoy.